Eneo la elimu ya mpiga kura ni eneo lingine muhimu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa mujibu wa kifungu cha 4C cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, tume imepewa mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima. Hapa ni tume ndio yenye mamlaka ya kutoa elimu ya mpiga kura, si asasi nyingine. Ila tume pia mtakuja kuona baadaye inao wajibu wa kusimamia na kuratibu asasi zinazoomba kutoa elimu ya mpiga kura kwa niaba ya tume. Kwa hiyo ni tume hii hii ndio inaweza ikaamua kutoa elimu ya mpiga kura yenyewe au inaweza kutoa elimu ya mpiga kura kwa kushirikiana na wadau wengine. Kwa hiyo kama kuna mdau akiwa ameachwa, basi ameachwa kutokana na criteria na kwamba tume ndio imeamua safari hii ifanye kazi na nani, na kwamba huyu aliyeachwa hana mujibu wa kisheria unaomtaka lazima atoe elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo safari hii yaliomba mashirika mengi ya kutoa elimu ya mpiga kura. Tumepatia vibali mashirika 245 kwa ajili ya kutoa elimu ya mpiga kura nchi nzima. Lakini yaliomba mashirika 168 kuwa watazamaji wa ndani. Tumetoa vibali 97 kuwa watazamaji wa ndani. Watazamaji wa nje wameomba 18, walikuwa 21, 18. Tunaendelea kufanya mchakato wa kutoa vibali, sasa hivi tunafanya usajili. Kwa hiyo kwa madhumuni ya uchaguzi kutakuwa na watazamaji wa ndani na wa nje, na kutakuwa na watoa elimu ya mpiga kura wakishirikiana na elimu ya mpiga kura na Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kufanikisha hilo. Lakini na vyombo vya habari wapo walioomba kutoa elimu ya mpiga kura. Nyie hatukuwapatia vibali kwa sababu nyie ni wajibu wenu kuhabarisha, hamuhitaji kibali kutoka tume ili kutoa elimu ya mpiga kura, lakini unao wajibu wa kushirikiana na tume kupata mwongozo. Lakini nyie mna uhuru wa kutoa elimu ya mpiga kura bila kibali, kwa sababu ni majukumu yenu, ni sehemu ya kutoaji wa habari, lakini mnashirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo ndio maana sio kwamba hatukutaka mtoe hilo, tuliona kwamba mlikuwa mmepotea. Kwa hiyo nyie kwa kushirikiana na tume tunawategemea, ni wadau wetu wakubwa katika kuwahabarisha Watanzania.